Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kwenye kitabu chetu hichi, tupo ukurasa nambari 36 kwenye kitabu chetu cha La Yaruddu Alqadaru Illa Duau. Tupo ukurasa nambari 36. Hapa nitakusomea dua ya kukidhiwa shida zako, dua ya kuondoshewa matatizo yako, dua ya Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia wewe akukubalie maombi yako yote. Ikiwa una shida yako yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa una mambo yako mengi sana na unataka umshtakie Allah kujibu, basi soma dua hii insha Allah. Allah atakujibu dua yako, Allah atakujibu matakwa yako, Allah atakutatulia changamoto zako, Allah atakukidhia shida zako zote utakapokuwa unasoma dua hii. Dua hii isome mara moja tu kila siku baada ya swala alfajiri. Ukimaliza kusali salatul fajr, isome dua hii mara moja tu, basi hayo yote Allah atakupa. Dua yenyewe inasema: Allahumma ya samiu ad-da'awat wa ya muqil al-atharat wa ya qadhi al-hajati wa ya kashif al-kurbati wa ya rafi'a ad-darajati wa ya ghafir az-zallati ighfir lilmuslimina walmuslimati al-ahya'i minhum wal amwati innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Narudia tena, Allahumma ya sami'a ad-da'awat wa ya muqila al-atharat wa ya qadi al-hajat wa ya kashif al-kurbat wa ya raqi wa ya rafi'a ad-darajat wa ya ghafir az-zallati ighfir lilmuslimina walmuslimati al-ahya'i minhum wal amwati innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Dua hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni Allahumma, ewe Mola wangu, ya sami'a da'awati, ewe mwenye kusikia maombi, wa ya muqila al-atharat, na ewe mwenye kupokea shida za watu, wa ya qadhi al-hajat, na ewe mwenye kukidhi shida za watu, wa ya kashifa al-qurbat, na ewe mwenye kuondosha dhiki ya maisha, wa ya rafi'a darajat, na ewe mwenye kunyanyua daraja, wa ya ghafira zallati, na ewe mwenye kusamehe sawa palipotelezwa na watu. Ighfir lilmuslimina, wasamehe Waislamu wote wa kiume, walmuslimat, na wasamehe Waislamu wote wa kike. Tena alahyai, waliokuwa hai, minhum, miongoni mwao, wal amwat, na waliokufa wote wasamehe madhambi yao. Innaka samiun, hakika yako wewe Allah ni mwenye kusikia, tena karibun, tena wewe Allah upo karibu, mujibu da'awati, tena ya Allah ni mwenye kupokea dua, ni mwenye kujibu dua. Kwa dua hii insha Allah, ukitaka Allah akukidhie shida zako, akutatulie matatizo yako, changamoto zako za kimaisha, basi some dua hii mara moja tu kila siku baada ya swala alfajiri, alafu muombe Allah kusamehe madhambi yako, akutatulie shida zako, na Allah atakusamehe madhambi yako na atakukidhia shida zako zote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.